Hatizami watu walivyonufaika, yeye anatizama wewe utakuwa mtu maarufu, utakuwa mtu mkubwa duniani. Hicho kinamuumiza. Kwa hiyo yeye anaandaa uadui na uadui uliokuwepo, rais asema labda tutafute namna kumfungia, tutafute hivi. Hawa ni maadui wawili ambao tunawaona katika safari yetu ya maisha yetu, lakini kwa mtazamo wangu sina nao hata kidogo, wala sishtuki, kwa sababu najua nilipotoka, najua nilipo, najua ninapoelekea. Kila hatua ninayopiga na kuwa makini sana na kuwa mwadilifu sana, kwa sababu najua kuwa kuna watu mawazo yao, fikira yao ni tumbo lao na familia yao, hawatizami watu kwa upana zaidi. Hili nalijua vizuri sana. Lakini kubwa zaidi ni kumpa zawadi. Kila mtu ana mtazamo wake. Kuna mtu anaweza akampa mtu zawadi kwa sababu ya umakini wake, kwa sababu ya kazi nzuri anazofanya, kwa sababu ya mambo mengi sana. Sisi tunaenda kumpa zawadi kwa sababu moja tu, utulivu wake, jitihada zake anazozionyesha, yani maarifa yake, yani changamoto, yani lugha nzuri ni jitihada zake anazozionyesha. Sasa sifa ya mwanadamu ni mambo mawili. Mwanadamu anaweza akawa na mapungufu, mwanadamu anaweza akawa na mema. Mwanadamu ana sifa mbili. Hakuna mwanadamu aliyokamilika moja kwa moja kuwa huyu ni mtakatifu. Hakuna mwanadamu wa hivyo hata kidogo. Kuna mwanadamu anaweza akawa na mema na kuna mwanadamu anaweza akawa na mapungufu. Sisi tumechagua kupongeza yale mema ambayo tumeyaona. Ni lazima tulifanye hilo na kutoa mfano. Wajibu wa mtu kwa mwenzake ni kumtia moyo na kumpongeza na kumwambia ukweli ili aweze kuona njia nzuri ni ipi ya kufanya kuliko kutomwambia ukweli yule mtu ambaye unamuona unastahiki kumshauri au unamstahiki kumwambia kitu ambacho sipo. Ndio maana mazungumzo yetu ya leo na ya kesho hayatokuwa marefu sana, kwa sababu tunatarajia kukutana na watu wengi kwa niaba ya kutoa ufafanuzi. Na kwa jambo hilo ni ngumu sana mtu kusema ana uwezo wa kuweka alama nyingi ya kuuliza kutokana na ufanisi ambao sisi tumeufanya. Tuna hakika kila kitu kitakuwa kizuri zaidi na watu wengi watanufaika na watu wengi watapongeza, kwa sababu wanakwenda kuona picha halisia ya tatizo halisi na namna gani linavyopata ufumbuzi. Swali la kujiuliza, miaka 40 au zaidi ya miaka 40, ni nani aliyofanya hivyo? Ni nani aliyofikia hapo? Na kwa nini hawakufanya hivyo? Kwa nini hawakufikia hapo? Maana yake uwezo wa kutafakari, uwezo wa kufikiri kwa upana zaidi, uwezo wa kubuni ni hafifu sana. Maana yake tuna kila sababu ya kuwaelimisha, tuna kila sababu ya kuwaonesha, lakini tuna kila sababu ya kuonesha ni namna gani tumewaokoa wahudumu wa afya ambao wanawaambia watu msile dawa fulani, tumieni dawa fulani ndio bora. Wao wamezikataa, wanamtafuta T.R.Msigwa, wanazitumia na wao wananufaika. Maana yake wanashindikizwa na amri au na sheria, lakini mioyo yao haikubaliani kwa sababu hawana jinsi tu, kwa sababu ni kutokana na kazi wanaoifanya. Lakini watu wanavyoteseka, changamoto wanazozipata haziwafanyi wao wawe rafiki kutumia hicho ambacho wanawashauri watu watumie. Watu wote wenye ufahamu bora utafuta njia mbili au silaha mbili za kupambana na changamoto zinawakabili watu kuliko kusimama katika msimamo ambao haueleweki una maana gani, ili kumnufaisha mtu mwingine kuliko kumnufaisha mtu mwingine, kwa sababu ya uwezo hafifu wa kutafakari mambo, wa kufikiri mambo, na hasa kutegemea kupewa. Ukiona mtu anapenda sana kuomba, ujue uwezo wake ni hafifu na anaweza akafanya chochote. Afrika ni kaburi, na si neno baya hata kidogo. Unaweza ukaliona neno